Yes, mapema wiki hii nilikuletea story ya kumuhusu rapa Khaligraph Jones OG kutoka pale 254 nchini Kenya, na story hii ilikuwa inamhusisha pia one of the best rapper kutoka USA, inamzungumzia Rick Ross, Rich Forever. Walikuwa wameplani kwenda live siku ya Jumatatu usiku, lakini ilishindikana mara baada ya kile ambacho kilisadikika kuwa ni watu wenye fitna, wenye jealousy na vitu vingine kama hizo hapo ambao wamemkwamisha OG kwenda live na Rich Forever. Na Khaligraph Jones aliwa blame sana kupitia mtandao wake wa Instagram, alishare video clip ambayo ilikuwa inapeleka lawama za waziwazi kwenda kwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine yeye anahisi wamemkwamisha kufanikisha zoezi lake lile la kwenda live na Rick Ross. Sasa hivi leo pia kupitia mtandao wa Instagram Khaligraph Jones kuna video clip ambayo ameishare pale. Video clip hiyo hapo inamuonesha rapper Rich Forever Rick Ross kutoka USA akimnadi Khaligraph Jones, lakini sio kumnadi tu, humo ndani pia anawaasa sana mashabiki wa muziki waende kumsapoti Khaligraph Jones kutokana na kazi nzuri ya muziki ambayo anaufanya. Na mbali na hivyo pia Rick Ross amesema kwamba walikuwa wameplani kwenda live ikashindikana, so they won't stop kwa sababu wana plan for the next time kwenda live tena na kuzungumza na mashabiki wao. Rick Ross anayo project ambayo kwa mwaka wa 2024 amededicate kuifanya na wasanii wa Afrika pamoja na watayarishaji kwa maana ya producers kutoka hapa barani Afrika. So pengine Khaligraph Jones anaweza kawa ni miongoni mwa wale artists ambao tunaweza tukawashuhudia kutokea kwenye project mpya ya Rich Forever Rick Ross. Utakumbuka pia alienda live na Diamond Platnumz, na inasadikika pengine labda Diamond anaweza kawa ni miongoni mwa watu ambao pia watahusika kwenye project ile pale. Mbali na hivyo pia kuna wasanii kutoka South Africa, Nigeria, Ghana na mataifa mengine ya Afrika ambao wanafanya vizuri kwenye muziki. Wasanii wake pia wameonekana kuwa na ukaribu na Rick Ross. Pengine ndio hicho ambacho Rick Ross ameamua kukifanya pia kwa Afrika. As we know, pia yeye mwenyewe asili yake ni Afrika, lakini anaishi kule maandishi matatu USA. Ukija kwenye upande wa caption hapa, Khaligraph Jones ameandika "Before the week is wrapped, remember OG is OG. Blessings and respect to the biggest boss, Rich Forever, for the cosign. Now let's get this 100%." Alafu akaweka hashtag pale respect the OGs. Kwa hicho ambacho amekifanya hapa Rick Ross kwenda kumsifia mwanetu OG Khaligraph Jones kwa kusema kwamba anafanya kazi nzuri ya muziki, lakini pia amewaasa watu waende wakafuatilie na kustreams kazi za msanii huyu ambaye anawakilisha taifa la Kenya kupitia online platforms na maduka mbalimbali ya muziki. Hicho ndicho ambacho amekiongea Rich Forever Rick Ross. Mtazame hapo.
What's happening? It's the biggest boss. I'm about to go live with one of the biggest OGs in the history of the culture from Kenya, Khaligraph Jones. One of the records I'm most a fan of is Wavy. I want y'all to do y'all homework, follow the homie on IG, get online, stream his music, support his music. We holding up the Luc Belaire bottles. Y'all know I'm looking forward and I'm excited to putting a project together with all the most amazing African producers and artists, and it's coming together in a major way. Khaligraph Jones, let's get ready to go live. Luc Belaire, baby. What's happening? It's the biggest ball.
Nini maoni yako kufuatia hicho ambacho amekifanya Rick Ross kwenda kwa OG Khaligraph Jones? Niandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion ambao wanatupa nguvu ya kukusogezea story pamoja na updates mbalimbali kutoka hapa mjengoni VOT Media. Wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town, na hapa wamejikita zaidi katika kukuuzia bidhaa zote za kisasa maalum kabisa kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Kwa heri.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi.
Na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.